Goli tatu, lakini habari njema kwamba Miquissone kaingia kwenye kikosi bora cha wiki kwa bara la Afrika katika timu zote na Joash Onyango. Wewe kama shabiki wa Simba hili unalipokeaje na unalizungumziaje?
Kwanza yote kwa yote, mimi naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mlati zote au mzee wa Simba Ulaya, pasi milioni leo nafikiri kila mtu ameona zilikuwa kama milioni 2 kama na upuuzi. Swala la Kamarade Luis Menino Mozambicano, yule kijana kutoka Msumbiji, unapomwongelea yule, ongelea mchezaji ambaye mwenye thamani ya B4 kwenda juu. Ni mchezaji ambaye siku nyingi wakati anakuja nafikiri nilikuwa naongelea kwamba sisi Simba watu wanashindwa kuelewa. Tumepata kwanza mwekezaji ambaye ana watu ambao wanajua kupoint, yani wanajua kuchagua wachezaji. Kamarade Luis Menino Miquissone, yule mchezaji, hii nafasi katika hawa wanne kwa timu yetu wa Simba Sports ilivyokuwa, wako kama watatu au wawili, tena wataongezeka kwa kasi ya Simba jinsi inavyoonekana. Nafikiri kila mtu anaona. Unapocheza na timu kama wale wa timu kama ile mabingwa wa Afrika, nafikiri kila mtu anawajua na kila mtu anawaona. Yule dogo ni mwepesi kusikiliza maelekezo ya aina yoyote yale, na pale alipo yule dogo, kama tungekuwa tuna tajiri wa ajabu ajabu hivi, yule tayari siku nyingi kashapigwa hela. Kwa hiyo kaka, sisi tunashukuru Mungu kwamba amepata hiyo nafasi katika wachezaji wanne. Simba Sports, tuendeleze dua zetu, tumkubali Mungu wetu, tutulie, tusiwe na wasiwasi, tusiwe kama jamaa zetu wale ambao sasa hivi muda mwingi wanatembea na barakoa kwa kuficha, yani kuona aibu, maana baada ya kuweka hapa wanaweka hadi kwenye macho tusione. Yani sasa hivi wananuna kupita maelezo. Kwa kaka, tumwombe dua yule dogo pale alipo atafika mbali. Kwa dunia hii hakuna timu aina yoyote ambaye Kamarade Luis Menino Mozambicano atashindwa kuchezea.
Nampula.
Yule dogo kwa timu yoyote kwa dunia hii uwezo wa kucheza anao. Unapomwongelea yule, weka kwanza mezani bilioni 4. Yule ana thamani ya bilioni 4 pale penyeji si alipo. Kwa hiyo tunamwombea Mungu tuendelee pale, na waamuzi ambao tulikuwa nao tunaomba sana wamlinde yule dogo na walinde wachezaji wa Simba, kwa sababu Simba Sports sasa hivi inacheza mashindano makubwa na kila mtu nafikiri anaona, dunia nzima inajua. Hata namba 1 sasa hivi anayeangalia Simba anapata burudani, anaenjoy na mambo yake.
Unazungumzia vipi watu wa Yanga walikuwa wanasubiri vipolo vyenu muweze kuvimaliza na waweze kuwa na option nyingine baada ya hapo? Vipolo mnaendelea kuvitafuna, unaambia nini?
Kaka, mimi kwanza watu usipende kuongelea wale kwenye mpira washatoka sasa hivi. Sisi tunaangalia twende kule, target yetu sisi angalau tupate ndege nzuri, kituo cha afya kizuri. Jamaa zetu wanajenga vyumba. Nafikiri umesikia sasa hivi wanahangaika na kujenga vyumba. Kwenye mpira tena hawapo. Wale washafeli kaka. Kwa hiyo unapoongelesha watu kama wale kwenye mpira sasa hivi hawapo. Na wenyewe wanajua kwamba sasa hivi kwenye mpira hawapo. Hata baba wa msemaji wetu sisi hapa kaongea, kawaambia ukweli kwamba hapa tusidanganyane, hatuna timu. Watulie. Kwa hiyo wale sasa hivi achana nao kabisa. Timu za kuongelea zipo. Na kama kuna uwezekano zile nafasi za kuchagua, zile nafasi za kuongeza timu, sisi Simba Sports kwa tunayofanya sisi ndio tutakiwa tuchague timu za kushiriki nazo.
Waende kwa
Kaka, ukimbeba chizi lazima utachafuka mbele ya safari.
makini kuliko kuna timu ya maandiko.
Sawa sawa.
Beba.
Chizi lazima uchafuke mbele ya safari.
Kwa hiyo una lipi la kuwashauri pia, maana mwakani wamepata nafasi kwa mpira ambao nyinyi mnaonyesha hapa Tanzania na wao mkiwa kama majirani zenu, una lipi la kuwashauri kwenye mashindano makubwa ya mwakani?
Wajitoe tu. Wajitoe, watazalilika nje ndani.
Kweli kabisa.
Wajitoe, watazalilika nje ndani. Kaka.
Unamaanisha Yanga wajitoe.
Wale jamaa zetu sio sijui ndio unahitaje?
Bila salisema
Young African.
Kidimbu hiyo, wewe sema inaita kidimbu hiyo. Ile kwenye Yanga washatoka, wale kwenye Yanga tena hawapo. Kaka, hii Simba siku zote mimi nakwambieni, Simba hatari. Unakuja mpilani, umependeza kama hivi yani. Ujipaki paki majivu nini? Simba tuna enjoy sasa hivi. Leo simuona tumeangalia pasi hadi unaona kizunguzungu namna hii. Ile Simba kaka hatari, mimi naambia gatu siku zote. Unajua yule Mo ana mawe, ana malundo, unaelewa eh? Alafu wana watu wako nyuma yake. Eh? Watu wa juu, ujue Simba kuna watu wako mgongoni, wanajua kuna watu wa mpira ambao wanaifuatilia ile timu.
na wanajitambua na wanajitambua.
Kwa hiyo ndio maana kila mchezaji anaoletwa ndani ya Simba anaonekana yuko bora. Ukiangalia kama wakina Magoli, wakina Mlamngambi, wakina Blaza Grant yule pale wa Kongo na Kipata, ni watu ambao wanajua mpira. Yaani Simba jamani, tuna watu wa mpira.
Try again.
Wale wenzetu ukiangalia kama Magoli, nakuuliza kwa mfano Magoli.
Mzee wa pamba.
Kule kidimbwi pale tutamfananisha na nani?
Sisi magoli.
Au kwa mfano kocha wetu yule pale, kocha tu wa magolikipa pale unamfananisha na nani? Yule kocha sijui wa viungo pale unamfananisha na nani?
Mchezaji gani ambaye unamtamani sana pale Yanga? Ungekuwa wewe labda
Pale kwangu mimi hapa pale hamna hata mmoja, hata kwenye benchi hamna kukaa, hata kwenye benchi la Simba Sports. Kaka, Simba nyatiwi na Simba sio kuku. Nafikiri wewe mwenyewe umeona pasi kama milioni 2 kama na upuuzi hivi.
Za leo hizo.
Ah, hatari kaka. Simba burudani. Yani sasa hivi tushaanza kuzoea yani tatu na wale shukuru Mungu kwa vile ni timu ya jeshi tumewekea star tu kwa sababu tunategemea mbele ya safari serikali inaweza katoa maamuzi tukalindwa sisi timu yetu ya Simba Sports na jeshi. Kwa hiyo uwezo kuwadhalilisha sana. Walijifanya kuja mbele tukawapa za kichwa.
Kweli.